Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, leo hii tunataka tuzungumzie watu ambao ni halali kwa wao kula mchana wa Ramadhan, yani wamepata ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani. Qur'ani inaeleza kuwa watu wa aina takriban tatu wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Wakawataja wanachuoni, mtu wa kwanza ni almarid, mgonjwa. Mtu wa pili musafir, msafiri, na mtu wa tatu ni ule alajiz, mwenye kushindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima ama kushindwa kwa sababu ya afya. Maanake kama atafunga hana itaka, hana ule uwezo wa kufunga, akifunga mpaka tuende tukampige madrip, huyo anatakiwa asifunge. Sheria imeweka utaratibu kwa sababu dini hii la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi kufanya jambo isipokuwa mpaka iwe na uwezo. Kwa hiyo katika moja ya mauwezo ni ile hali Uislamu umekuja kuondoa haraj, kuondoa uzito, kuleta wepesi. Allahu subhanahu wa ta'ala yuridu al-yusra, siku zote anataka yeye wepesi, tena yuridu bina al-usra, anatutakia wepesi sisi. Ndio pale akatuwekea utaratibu akisema, faman kana minkum maridan, yoyote ni mgonjwa, au ala safarin, au yupo safarini, faiddatu min ayamin ukhar, ale kwenye safari yake, ale kipindi kile ni mgonjwa, atarejesha baada ya kupona au baada ya kuisha ile Ramadhani. Sasa wanachuoni wakaeleza wagonjwa wako aina mbili. Kuna mgonjwa ambaye yurja buru, anatarajiwa kupona, yani yapo maradhi mtu anakuja mara moja kama vile ugonjwa wa malaria na mengineyo, UTI na kadhalika. Maradhi haya yanatarajiwa mtu kupona, huyu anatakiwa atasubiri kulipa zile siku. Lakini yuko mwingine la yurja buru, hatarajiwi kabisa kupona. Sasa huyu kuna utaratibu wake atatakiwa aufuate, tutakuja kuueleza hapo mbele. Lakini leo kwa ufupi tunataja vitu vitatu ambavyo vinamsababisha mtu aweze kula mchana wa Ramadhani na amepewa ruhusa hiyo ya kula. Kwa hiyo mtu wa tatu, mtu wa pili ni msafiri. Msafiri ni yule ambaye atakayeamua kusafiri mchana wa Ramadhani, yani amesafiri mchana wa Ramadhani kwa sharti ile safari yake awe nayo tokea usiku. Akiwa nayo tokea usiku ile safari, basi ataamka nayo ile safari na yeye atakuwa hafungi siku hiyo. Lakini kama atakuwa ameamka hana safari mpaka alfajiri, mpaka saa 1, mara bosi akamwambia sasa safiri, basi wanachuoni wanasisitiza huyu ajitahidi kadri ya uwezo kujizuia asile mchana ule wa Ramadhani. Lakini safari ikijulikana kabla, basi anaruhusiwa yeye kula mchana wa Ramadhani. Na ile safari urefu wake ni kilomita 83. Yawezekana ikawa unatumia ndege kutoka hapa labda kwenda Arusha, kutoka hapa kwenda Mwanza, unatumia dakika labda 45 Arusha, ama unaweza ukatumia 1 hour, yani lisali moja kwenda labda Mwanza au lisali moja na nusu. Basi lazima uelewe wewe kipimo chako sio ule usafiri wa haraka. Kipimo chako, je, kilomita zimefika 83? Zikifika tu kilomita 83, basi unaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Lakini ukijizuia itakuwa ni bora kwako, lakini sheria bado imekupa nafasi. Tumia ruksa alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ulivyowekewa faradhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa tatu ni yule alhajzu ani siyam, yule mwenye kushindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu si lazima kwake yeye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo huyu ni watu wa aina mbili. Kwanza kuna yule alkibar, kwa ule utu uzima wake, fika mtu mpaka miaka 80 kufunga tena hawezi, maana akifunga Yule kuhimili ile njaa inakuwa ni ngumu. Au yule mwenye maradhi ambayo hawezi, mwenye maradhi yale yasiyopona. Kwa mfano, kuna watu wana kansa, kuna watu wana presha kali sana, kuna watu wana sukari kali sana kiasi cha kwamba akikaa bila ya kula inakuwa ni mtihani. Hawa ndio watu watatu walioruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.